Bado tupo na stori ile ile ya kila siku ambayo jana ni Rayvanny, Paula Kajala, mambo akawa makubwa sana, mengi yamezungumzwa, bado yanazungumzwa mpaka hii leo. Kajala Masanja akazungumza kuweza kumrusha mpira Hamisa Mobetto na kuonekana kwamba ndiye ambaye aliweza kumkutanisha Rayvanny pamoja na Paula na vitu kaa hizo. Wameendelea kurushana mipira kwamba watafikishana mbele za sheria na vitu kama hivyo. Sasa kupitia akaunti ya Instagram hii leo ya Harmonize Konde Boy amepost waraka mrefu sana, amepost picha ya Rayvanny Vanny Boy akiwa ameshikilia gitaa lake na vitu kaa hizo, lakini akasindikiza na caption nzito sana ambayo inaonyesha kumlenga yeye mwenyewe direct Rayvanny akiwa kama anamshauri na vitu kaa hizo. Ameandika hivi Lay kwenye mabano kama ameweka hivyo, my young brother, kwa herufi kubwa kabisa. Yafuatayo sitayasema kama mimi ni mzazi wa Paula. Naandika kama mimi ni mzazi ambaye nina mtoto wa kike, akammention pale mtoto wake ambaye ni Zuleha. Lakini pia anasema kwamba mimi kama msanii mwenzio najiuliza tu ulipata wapi ujasiri huu wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha tano? Umeona bwana, wakati ni wazi ya kwamba ni kosa la jinai kwa sasa hivi hilo ni kosa ambalo linaweza kufanya ukakaa ndani kwa miaka 30. Lakini pia isitoshe unarekodi video ukiwa na una kiss na vitu kama hizo, yani unaonesha kwamba serikali haiwezi kufanya kitu. Nawaza lengo lilikuwa ni kuonesha kwamba uko juu ya sheria. Hebu angalia future ya mtoto wa watu umeiweka wapi kwa tamaa za siku moja tu. Kama kweli mlikuwa mnapendana, mko in love, video ilikuwa na haja gani au na lengo gani la kuweza kuivujisha? Lakini pia anaendelea kusema kwamba serikali itajiuliza una video ngapi za watoto wa shule kama umeweza kuwa na hii na ukaivujisha. Umeona bwana. Harmonize hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba je, uliwaza wasichana wa rika lake walikuwa na mashabiki ambao walikuwa ni mashabiki zako watafurahishwa na hichi kitendo ulichokifanya cha kinyama? Maana kama leo umemfanyia mwenzako au mwenzao, ni wazi kwamba utawafanyia na wao. Huoni kama umewapoteza mashabiki imara? Wataipata wapi nguvu ya kujirekodi ngoma zako na kuposti ikiwa umemdhalilisha msichana mwenzao mdogo kingono? Je, kuhusu wazazi wenye watoto wa kike watakutazama kwa sura gani? Muona bwana. Kwa hivyo Harmonize ameendelea kushindilia msumari katika hii naweza kusema insha hii ripoti nzito ambayo ameweza kumwandikia mshikaji. Anaendelea kusema kwamba usisahau kwamba kuna vijana wenzao na vitu kaa hizo. Akaja kugusia swala la R. Kelly pia, anasema kwamba kwa nini usiendelee kuimba muziki tu, huhitaji kujiingiza katika kuhatarisha maisha yako kama hivi. Tazama mifano ya wasanii wakubwa akina R. Kelly mpaka leo wanasota ndani kwa ajili ya mambo ya hizi kuhusu watoto wa shule na vitu kaa hizo. Kama tatizo lilikuwa ni mimi kumpenda mama yake P na watu wengi wakivutiwa na sisi, ungetafuta mkubwa mwenzio. Why mwanafunzi? Anaendelea kusema kwamba tena wa miaka hii ya JPM, serikali ya leo ipo macho sana, maana watendaji wengi ni vijana. Je, watakubaliana na hili? Unadhani waziri wa sanaa na michezo pamoja na burudani atalikalia kimya hili? Umejiuliza mashirika mangapi ambayo yanasimamia haki za wanawake watalifumbia macho hili? Mamlaka je? Unaona bwana, licha ya yote you still my brother, ila trust me, hili swala limeniumiza kama kijana niliyebarikiwa mtoto. Mungu akuvushe kaka, najua upo katika kipindi kigumu sana. Kama msanii mwenzio sina la kufanya zaidi ya kukuombea msamaha na huruma ya serikali. Hapo akamalizia hashtag play for Rayvanny. Umeona bwana, kwa hivyo Harmonize ametoa mtazamo wake kwenye hili la Rayvanny Vanny Boy kuweza kuvujisha video zake za faragha akiwa na mtoto wa Kajala anayefahamika kama Paula. Bwana, mimi naitwa AJ, hii ni Don Media. Kuendelea kupata nyingi kama hizi, kaa karibu na YouTube channel yetu kusubscribe, gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana na notification na kuna mtu wa kwanza kabisa kutana na stories zote ambazo zina make headlines na kutrend kila siku.